Kupitia kwa msamaha tunapata uponyaji.
I want to thank the president for requesting for forgiveness from Tanzania.
Kwa niaba ya Wakenya naomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu msamaha.
Mpenzi msikilizaji, msamaha ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kupitia kwa msamaha tunapata uponyaji. Hivyo basi, hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya Rais wa Kenya Daktari Samoei Ruto pale alipopanda jukwaani na kuanza kuongelesha umati ama kuongelesha wale viongozi wote ambao walikuwa wamehudhuria hafla ile ya maombi. Maombi kumaanisha kila mwaka huwa hapa nchini Kenya basi huwa kunaandaliwa maombi ya kitaifa na kualika wajumbe wote kutoka nchini Kenya na vile vile pia wageni kutoka nchi za nje. Rais mtukufu alipopanda jukwani basi hakuchelewa naye kupitia kwa yale maombi yalikuwa ametolewa pale. Haya ndiyo aliyokuwa nayo ya kusema.
Ladies and gentlemen, friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.
Amen, amen, amen. Na iwe hivyo. Vile vile pia naibu rais wa nchi ya Kenya Bwana Kithure Kindiki pia alikuwa na mambo kadhaa ya kusema, ambapo yeye alielekeza sana kwa vijana.
However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported.
So dakta Bwana Profesa, naibu rais wa nchi ya Kenya. Hivyo basi tunasema kuwa vijana wamepata kuelewa na watazingatia hayo yote ambayo umewapatia kwa siku ya leo. Katika jedwali lililopita tulitazama sana lile bunge la Tanzania pale kulipokuwa na cheche ambazo zilifuatia basi wale wajumbe kwa nchi ya Kenya, wabunge na vile vile pia wananchi kuanza nao kurudisha mkono. Hivyo basi walipata kuongea mambo mengi. Wako wale ambao walifurahishwa na maongezi yale na wengine nao wakaongea mambo yao na utani pia ukawa mwingi kufuatia yale maongezi yalikuwa pale. Lakini tukizingatia yale yaliongelewa na yule mbunge Msukuma, hapo napo ukizingatia sana utaona kuwa alienda zaidi. Wakati Bi Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Tanzania, alipopanda na kuongea mambo yake, yeye hakuwa na mengi, bali alisema watu wachache ama viumbe kadhaa kutoka sehemu zingine, wengine kutoka ndani na wengine kutoka nje, wasije kutuvurugia nchi yetu. Na vile vile pia akanyosha kidole cha lawama kwa wale ambao walikuwa wametoka Kenya. Hivyo basi tunasema aliangazia watu kama kina Martha Karua na Boniface Mwangi na pia yule anaitwa Agatha. Hao ndio kidogo tunaweza sema alikuwa amewaangazia, na haya ndio aliyosema.
Hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Basi mama kwa maneno yake mwenyewe, yeye alikuwa analenga watu wachache, lakini mbunge Msukuma yeye hakuchelewa, akisaidiwa na yule mbunge ambaye pia ni mwakilishi katika sehemu fulani kule nchini Tanzania. Yeye pia alijaribu kuongelesha Wakenya wote. Hivyo basi na kufikia kusema kuwa hawana lolote la kusoma kutoka kwa Wakenya, wala hawana chochote wanachotaka kutoka kwa Wakenya.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya. Hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Tuna maisha yetu.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone.
Jambo hili nalo pia halikupelekea Wakenya, halikuenda vyema na Wakenya. Hivyo navyo wakazidi pia wao kurudisha kwa ukali na katika maneno ya utani, na vile vile pia kuanza kuwachambua zaidi wanalipi wao wenyewe kama kibinafsi ambalo wanaweza kupatia Wakenya ama kufunza Wakenya. Na kitu cha kuchekesha ama cha kushangaza ni kuwa wewe umetoka tayari kusema kuwa hawa Wakereketwa ama hawa wa Kenya, kama nikiwanukuu wale wenyewe walivyosema maneno yao, hawana chochote cha kusoma kutoka Kenya. Baada ya muda mchache, vyombo vya habari vinasema kuwa wamefanya udukuzi, yani wamehack na wakaiba pesa, yaani wakawaibia pesa Wakenya. Ni lawama tu ama tetesi hizi, lakini kama basi ni nyinyi, hapa kuna shida. Nyinyi kuna vitu ambavyo tutakuja kusoma huko nchini Kenya. Watanzania tusijipige kifua. Kama mtu yuko mbele yako hapa amekuzidi, wewe kubali, alafu nenda polepole pia akakufunze ni yapi anayofanya. Lakini vile vile pia kulikuwa na tetesi ama kulikuwa na matangazo ambayo tulipata kuyapokea kupitia vyombo vya habari na mitandao kuwa kuna udokozi uliofanywa na pesa zikatolewa katika benki moja huko nchini Tanzania na vile vile kusambazwa katika akaunti zingine ambazo hazikuweza kujulikana kwa haraka, lakini ni akaunti zingine tofauti ambapo pesa zile, na ni pesa nyingi, si pesa kidogo. Basi hiyo inamaanisha kuwa hawa ambao wamefanya kitendo hicho, iwapo wanatoka nchini Kenya, basi wametuzidi. Wametuzidi. Tunaongea tu bungeni kwa sababu tumepata vipaza sauti na tunamulikwa na kamera, lakini ukiona mtu anafanya mambo na mambo zaidi kama hayo, mvulie kofia, halafu pata kusoma ni yapi ambayo unaweza kutoka kwake. Kwa hivyo hapo tuseme kuwa sote tunaenziana. Wakenya wanatamani kuwa Watanzania na Watanzania wanatamani kuwa Wakenya. Hiyo ndio kauli iliyopelekewa hata wale viongozi wakaamua kuja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani sote tuwe watoto wa baba mmoja, mambo yetu tuyafanye pamoja, sarufi yetu iwe moja, vyakula basi tuweze kukula kutoka mipaka yote hiyo, na vile vile pia tutembeleane, tushirikiane na mambo yetu tuyafanye kwa pamoja, ili tukapate kuwa na nguvu zaidi duniani. Mpenzi msikilizaji, naomba nguvu kutoka kwako. Basi pia wewe kama hujaswanzwa, chukua fursa hii, jiandikishe hapa kama hujajiandikisha, na kama umejiandikisha basi weka comment yako hapo kufuatia mjadala huu ambao umetanda mitandaoni kwa kuwa Kenya ni zaidi kuliko Tanzania ama Tanzania ni zaidi kuliko Kenya. Wakati huu tunapoongea, inafaa tujue kuwa yule mgombezi wa urais kupitia kwa tikiti ya Chadema kule nchini Tanzania bado yuko rumande. Yeye anaendelea kusubiri kesi yake ambayo itakuja kusikizwa tarehe 2 mwezi wa 6. Na hivyo basi yule mdogo wake ambaye ni Bwana John Heche, yeye naye yuko katika majukwaa anaendeleza kampeni zao na kurai wananchi ili wawe upande wao, yaani wasiende kupiga kura wakiwa wanataka mabadiliko ambaye yanaleta sura sawia na yanaleta uhaki na pia vile vile yawe ya usawa kwa kila mmoja atakayeshiriki katika zoezi hilo. Vile vile nao pia upande ule wa serikali unazidi kuendeleza kampeni zake ukikashifu vikali yale mambo ambayo Chadema ama wale wakereketwa wa Chadema wanazidi kupeperusha. Hivyo basi tutangojea tu kuona ni yapi yatakayo jiri kila wakati, na hivyo tutakuwa tukipeperushia tukikuletea. Kumbuka pia kulikuwa na tetesi zingine pale bungeni, lakini vile vile pia wanazidi kutatua. Mpenzi msikilizaji, Tanzania mambo yako shwari, na kwa kweli kila mmoja hupenda utulivu ambao unapatikana katika nchi hii. Nchi hii ni nchi moja ambayo ungependa hata wewe uje utulie siku moja, uangalie mandhari, na vile vile pia wazungu wanasema kuna the best hospitality in Eastern Central Africa. Kwa hivyo kama hujatembelea Tanzania, fanya hima. Unaweza kushuka kule chini Zanzibar, hata upande wa Tanga, hata unaweza kutembelea jiji kuu la Dodoma, basi wewe utafurahia sana, kwa sababu kila kitu hapa kina utulivu, kuna upole mzuri. Watanzania wanaongea pole pole vizuri kabisa na ukarimu. Hata tulishangazwa sana kuona kuwa wakati mmoja Mtanzania pia anaweza kuchapa mtu viboko. Tulipomuona yule Mkenya alipokuwa akitembea, basi akiguchia guchia pale alipokuwa ametupwa kutoka kwa gari, hivyo ndivyo alivyosema upande ule wa Horohoro chini huko kwa mpaka wa Kenya na Tanzania, yani Boniface Mwangi. Tulishangazwa kwa sababu ni vigumu sana kuona Mtanzania amechukua kiboko na kuanza kumchapa mwenzake. Haya basi yalikuwa ni mambo mageni na hajabainishwa kama ni kweli, kwa sababu yeye alisema amechapwa, lakini aliyemchapa hajajitokeza kusema ni mimi niliyemchapa viboko, isipokuwa mbunge tu mmoja kutoka pale Ambaye alisimama bungeni na kusema kuwa mtu yule basi hamungemregesha hivyo, mungehakikisha mnamregesha kama ameshikilia mitungi ya gesi, yani akuwe na usaidizi wa kupumua. Lakini vile walivyomrudisha, kumaanisha yeye hakupendezwa. Anasema kichapo mlichompatia basi hakikuwa cha mbwa, kile kilikuwa kichapo cha mpenzi, yani mtu unayemjua unamgusa gusa kidogo, lakini mtu usiyemjua ndio upewa kichapo cha mbwa. Kwa hivyo Bwana Boniface Mwangi, pole sana, yale yaliyokupata Tanzania si mazuri, kwa sababu hakuna anayestahili kumuumiza mwenzake, hakuna anayestahili kumtia uchungu mwenzake. Hayo ni makosa ukizingatia haki. Basi mpenzi msikilizaji, utani pia ulizidi kushamiri katika bunge la Kenya, na wabunge wenyewe ndio waliokuwa basi wakiendeleza mambo haya. Utapata mwingine anaongea akielekeza kuwa pale Bwana Msukuma alipoongea alijisifu sana kuwa yeye ametosheka na Kiswahili na Kiswahili ndio lugha yake, hana mengine mengi anayotaka. Na kama Wakenya wanajiona basi wamebobea kuongea Kiingereza, basi waendelee na Kiingereza chao, lakini sisi Watanzania hatuna haja nacho. Wewe muongee lugha yenu mnayopenda, muongee vile mnavyotaka, lakini Tanzania yetu tuachie wenyewe. Usianze kutusukuma ama kutushurutisha ili tukawe kama nyinyi ama tukafanye kama mlivyo. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake yule mbunge Msukuma kule. Naye huko Kenya yuko yule anayeitwa Bwana Sifuna, alipata kujibu kufuatia mambo hayo ya lugha. Na pia Bwana Cherargei, mbunge huyo anayewakilisha sehemu fulani hapa nchini Kenya, pia yeye alikuwa na yake na akasema vile anavyofikiria, lakini aliongea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo sidhani kama Bwana Msukuma hapo alipata kuuma kitu, pengine alitoka bila, lakini hayo ni maisha. Yeye alishasema kuwa lugha hiyo hana haja nayo. Kwa hivyo kama mmependa kuiongea, nyinyi iongeeni ni yenu. Hivi ndivyo mambo yalivyoenda hapo bungeni.
Mr. Speaker, and I want to thank the president because he was gracious today. I would have expected my majority will do that, but let me do the honors. I want to thank the president for requesting for forgiveness from Tanzania. I want to appeal to Tanzania's members of parliament that even if English is not their priority, they should not also insult us in Kiswahili. We are also telling them, let us have one united East African nation where we are proud of.